Kala Jeremiah, mambo vipi bro?
Shwari kabisa ise.
Uko poa?
Niko vizuri.
Last time ulipita hapa Jicho la Uswazi, tulipiga story nyingi sana ulivyokuwa unaachia Nisamee na Amerika. Mapokeo yakoje mtaani na mpaka sasa hivi naendelea kufanya vizuri kiasi gani?
Nisamee na Amerika tayari zilienda kabisa. Yaani zile kwanza zilienda mapema sana. Yaani ni miongoni mwa nyimbo ambazo zikunisumbua, pamoja na kwamba watu walikuwa wananitisha, wewe unatoa nyimbo mbili, kwa nini unatoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja? Itakuwa shida kwenye kupromote. Nikamwambia mimi sipromotigi nyimbo. Mimi natoaga nyimbo. Ukitoa wimbo mzuri unatafutaga njia ya kutokea tu, unaendaga wenyewe. Kwa hiyo zilienda tu mapema sana na miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli kabisa yani nisemeje hizi. Hazikunisumbua kupromote, niseme ukweli. Ilikuwa simple sana, zilienda zenyewe zikajikuta zimetoboa.
Moja ya kitu ambacho nimekisikia ni kwamba Nisamee imefika kweli kweli, yani imewagusa watu. Kuna watu ambao labda washawahi kukutafuta kutokana na hiyo ngoma walivyoisikia, hisia zao, labda kushuhudia yale ambayo yashawahi kuwakumba katika maisha.
Nakutana na watu wengi, na hasa nikienda kwenye matamasha ambayo labda kuna tamasha fulani nimealikwa la kijamii ambalo linaongelea mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Nimekuwa nikialikwa sana kwenye hayo matamasha kwa sababu ya huo wimbo. Unakuta kuna shuhuda mbalimbali. Kuna watu wengi ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili, wanashuhudia kwamba ule wimbo ni na afu bahati, yani cha ajabu ambacho sikukitarajia ni kwamba wako wanawake ambao wanashuhudia kabisa kwamba wanajuta waliwafanyia ukatili wanaume wao. Sio, umeelewa? Yani kwamba na mimi nilikuwa na mtu anakuchana kabisa, mimi nilikuwa na mpenzi wangu, yani kiukweli nilimzingua, ilikuja ilifika hatua ikawa hivi ikawa hivi. Wengine wako kweli ambao walijidhuru, wako watu wengine ambao walikata tamaa, wengine walihama miji. Kwa hiyo kuna story mbalimbali. Kiukweli kabisa message imefika na ujumbe umewafikia walengwa.
Sasa baada ya Amerika Nisamee, tutegemee kazi nyingine lini kutoka kwa Kala? Alafu kitegemea mwaka unaelekea kukata kabisa, tuko siku za mwisho.
Kwanza mimi kwa kawaida wanatoa wimbo moja tu kwa mwaka. Bahati nzuri tu mwaka huu nilitoa nyimbo mbili kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo waga imetoka hiyo, nikitoa mara moja imetoka. Kwa hiyo hapa ni tusubiri, na mwakani sio mbali, tuombe Mungu, mwakani wenyewe ni karibu sana. Tuombe Mungu tufike mwakani ili Kala Jeremiah aachie kitu kingine kizito zaidi.
Kala Jeremiah, kuandikiwa barua na BASATA ya pongezi ya kupewa heshima ya kile ambacho nakifanya, umeipokeaje?
Kwangu mimi kwanza imekuwa kama baraka kwa sababu huu mwaka umekuwa mkubwa, umekuwa na vitu vingi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kujivunia sana huu mwaka, lakini barua hii imeufunga mwaka vizuri zaidi. Barua ya kupata kutambulika kwa mchango wangu kwenye taifa langu kwa kuandikiwa barua na serikali kupitia Baraza la Sanaa, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kama msanii. Mimi niliingia kwenye sanaa ili nifanye mambo fulani ya kuisaidia jamii yangu. Sasa nikiona kwamba yale ambayo niliyatarajia yamefika kila engo, kwa watu wa kila lika, kila aina, na nimeshuhudia mwaka huu kiukweli vitu vingi sana ambavyo vinanipa nguvu ya kuendelea kufanya hiki kitu. Nakumbuka hata mwezi mmoja uliopita pia nikiwa Lindi, mheshimiwa babangu kabisa, mheshimiwa waziri mkuu wa nchi yangu, Majaliwa Kassim Majaliwa alinipongeza baada ya kuwa nimechapa goma la kijana. Lile goma linahamasisha vijana wajitume, watoke walipo, wapande ngazi za juu. Alifurahi sana, alibeng, na baadaye akanipa na zile nyekundu nyekundu zile. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwaka ambao kiukweli umekuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kila ambacho mimi nililenga kukifanya. Nilikusudia zaidi huu mwaka kufanya zaidi kwenye jamii, kurudisha zaidi kwenye jamii, kufanya kazi moja kwa moja mkono na mkono kwa na jamii, na kiukweli nimeufunga katika staili hiyo hiyo kwa sababu nimefanya kazi nyingi za kijamii kuliko mwaka wowote toka nimeanza muziki. Nimefanya kazi nyingi sana za kijamii na roho yangu ni nyeupe sana kwamba na ufunga mwaka katika level ambayo ya juu sana ambayo mimi sikuitarajia. Nilitarajia kufanya kazi nyingi, nilitarajia kupanda sana, kulima sana na kupanda sana. Na nimeweza kulima sana na kupanda sana, na uwezi amini nimeanza na kapalizi kidogo ambako sikupanga kukafanya mwaka huu. Kwa hiyo mwakani nitapalilia na naamini nitavuna.
Hapo hapo tukizungumzia mafanikio makubwa ambayo umeyapata kwa kazi zako ambazo tayari zishaenda na mapokeo kwa watu. Kijana Smart ni kampeni ambayo uliintroduce, lakini hatukufanikiwa kupiga story mapokeo yake na jinsi gani ilifika kwa vijana ambao ni mahususi.
Kijana Smart ni kampeni ambayo imeenda kwa vijana, imefika kwa vijana kwa sababu kila ninakoenda, kila mtu, yani kabla hata sijaiongelea watu wanaiulizia. Hata juzi na jana nilikuwa Dodoma, siku tatu nilikuwa Dodoma, tulikuwa tuna kampeni ya CHF iliyoboreshwa, ile bima ya afya ya CHF iliyoboreshwa. Tunahamasisha watu kujiunga kwenye CHF iliyoboreshwa kwa sababu ni bima nzuri ya afya ambayo unalipa 30,000, familia ya watu 6 inatibiwa kwa mwaka mzima katika hospitali zote za serikali, kwa maana ya kuanzia zahanati mpaka hospitali ya mkoa. Kitu ambacho kiukweli kabisa ninadhani Ni ukombozi mkubwa sana sana kwenye familia zetu, hasa kwa sisi watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha na Dodoma kule, lakini uweze amini watu walikuwa wanaulizia sana Kijana Smart sana sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo kumbe Kijana Smart imeenda imefika sehemu ambayo inatakiwa kufika. Na tulikuwa tunahamasisha CHF iliyoboreshwa na mtu akitaka hata sasa hivi anaweza kwenda kwenye kata iliyo karibu naye, ofisi za kata iliyo karibu naye akajiunga. 30,000 watu sita ni kama 5,000 5,000 kwa mwaka mzima, ambayo kiukweli kabisa ni bonge moja la bao. Na leo mimi wakati nilikata mimi, na leo imeshaanza kutumika. Kuna miongoni mwa mtu wangu mmoja katika familia yangu leo alikuwa anaumwa, ameenda amepima, amepewa matibabu. Kiukweli kabisa nimefurahi sana kuona kwamba yani ni bima ambayo kiukweli inafanya kazi, lakini kwa kiasi kidogo sana unalipa, lakini unapata impact kubwa sana.
Tukirudi upande wa BASATA hapo, kuna sehemu nadhani inabidi tupaweke sawa kidogo, ili hata wale ambao wasanii wenzako ambao bado hawajafanikiwa kufikia level za kwako na wenyewe wajifunze kitu. Una kipi cha kuambia wasanii ambao wenyewe wakiachia nyimbo zao zinakuwa ni nyimbo za kufutiwa, kufungiwa, kuzuiliwa kufanya music?
Kwanza niseme mziki ni nini, au aim yako ya kufanya mziki ni nini? Kwa nini unataka kufanya mziki? Kila mtu ana malengo yake. Mtu mwingine anataka kufanya mziki ili awe star. Mimi niliingia kwenye mziki kwa sababu niliingia kwenye mziki nikiwa hata sijui kama nina kipaji. Niliandika makala mwaka 2004 mwishoni, nikawa naipeleka redioni, inagomewa, inagomewa, inagomewa. Nilikuwa nataka yani itangazwe redioni, lakini kiukweli nilikuwa nafanya kitu tofauti. Baada ya kuona kwamba sina jinsi, na mimi nataka hii nani yangu iende kwenye jamii, kwa sababu ilikuwa inaongelea mtu maskini na mtu tajiri, namna ambavyo anabaguliwa mtu maskini na kuonekana kwamba hana lolote, akiongea anaonekana anaongea pumba, mtu tajiri kila anachokiongea anaonekana, yani anaonekana mtu maskini ni mtu wa kutupwa kule, na mtu tajiri ndo anajua kila kitu. Nikaandika hiyo makala, nikawa nataka itangazwe redioni, ikashindikana. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kuifikisha mimi. Kutafuta namna sasa ndo nikajikunda nalazimisha kurap. Kwa hiyo unaweza kuona mimi niliingia kwenye muziki nikiwa na si kwa sababu nilikuwa na kipaji, au si kwa sababu nilikuwa nataka niwe star. Nilikuwa nataka niongee kitu kwenye jamii yangu, niisaidie jamii yangu kupitia ambacho ninacho kichwani mwangu. So kila mtu ana namna ambavyo aliingia kwenye muziki. Mwingine aliingia kwenye muziki ili apate mademu, mwingine aliingia kwenye muziki ili awe noma, yani akipita mtaani. Mimi maisha yangu hata nayoishi, yani tofauti yangu na mtu anayeuza nyanya kwenye genge ni kwamba mimi labda najulikana, lakini maisha ya kawaida naishi maisha yale yale. Yani kwa sababu sikuingia kwenye muziki ili niwe star, niliingia kwenye muziki ili nisaidie jamii yangu, niguse maisha ya watu kupitia ambacho nilikuwa nacho kwenye kichwa changu. Kwa hiyo mtu mwingine sana ana nani yake ambayo aliingia nayo kwenye muziki, lakini ambacho labda naweza kushauri tu kwamba muziki ni platform nzuri sana ya kusaidia watu. Yani kama umeweza kuwa mwanamuziki, una nafasi kubwa sana ya kusaidia watu. So, na wala sio lazima uwape pesa. Yani una uwezo wa kugusa maisha ya watu kwa nafasi ambayo wewe mwenyewe utarajii, kwa sababu watu wanakusikiliza, watu wanakuamini. Sasa kama watu wanakusikiliza, watu wanakuamini, ni vizuri sana kuitumia hiyo kama fursa pia ya kuwasaidia, kwa sababu vipaji hatupewi kwa ajili ya kwetu sisi. Tunapewa vipaji ili tuwasaidie. Vipaji kwenye Biblia vimeandikwa kama talanta. Talanta ukiizalisha, kwa maana kwamba ukienda kuwasaidia watu wengine, Mungu anapenda. Ukiifukia kwa maana ya kwamba unayo wewe mwenyewe hainufaishi watu wengine, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani natenda kazi ya Mungu, lakini pia kwenye swala la kupongezwa pia, hata unapozaa watoto, huwezi ukazaa watoto wote wakawa wanafanya vizuri. Wengine wako watakaofanya vibaya, wengine watakuwa mtukutu sana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wako kweli wasanii ambao wengine wanakuwa watukutu kidogo hivyo, lakini BASATA kama baba au kama mama, ninadhani walichokifanya kwa Kala Jeremiah ndio walitakiwa wakifanya muda mrefu sana, kwa sababu wao walikuwa wamejikita upande mmoja wa kufungia, kwa maana kwamba walikuwa wamejikita kwenye upande wa kutoa adhabu kwa mtoto ambaye anafanya vibaya, wakamsahau huyu mtoto mzuri ambaye yeye anafanya vizuri, ambaye pengine kwa kumpa zawadi mtoto anayefanya vizuri unaweza kumbadilisha mtoto mbaya naye akaona na mimi natamani kupata zawadi, kwa nini mwenzangu anapata zawadi? Kwa hiyo wakati mwingine sio kumchapa mtoto mbaya, unamchapa lakini haisaidii. Kwa hiyo unaangalia njia ya pili ya kwamba ni vizuri sasa kumpa zawadi yule anayefanya vizuri ili huyu aone wivu naye atake kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani BASATA wamefanya jambo la maana sana na wafanye kwa watu wengi zaidi kadri itakavyowezekana, na mimi nawashukuru sana kwa kweli.
Tukirudi kwenye mziki wako hapo hapo, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya mziki kama wa kwako, lakini wanakuwa ni wasanii ambao wanabadilika. Kama ni nyimbo zilikuwa zinaelimisha, zinarudi huku kwenye kusifia vitu ambavyo starehe na vitu kama hivyo, kwa misingi ya kwamba wanajaribu kufanya mziki wa biashara. Lakini tukirudi kwa Kala, anafanya mziki ule ule tu na maisha yanaendelea. Unadhani pointi iko wapi hapa? Kwamba mziki ambao wanaukataa hawa wengine kwamba sio wa biashara na Kala anaendelea kuufanya, kuna tofauti ni ipi hapo katikati?
Mimi nimekuwa Piga sana kelele kuhusiana na mziki wa biashara kwa sababu there is nothing like mziki wa biashara. Sijai kuona mziki wa biashara, sijai kusikia mziki wa biashara. Nimefanya research za kutosha, hakuna mziki wa biashara Ulaya, hakuna mziki wa biashara Marekani. Kwa hiyo huo ni uongo tu ambao umetungwa na watu, baadhi ya kikundi cha watu kwamba kuna mziki wa biashara. Hakuna mziki wa biashara, kuna biashara ya mziki. Yani you convert music kuwa hela. Hauwezi kusema kwamba unaenda kurekodi mziki wa biashara, yani unatoka nyumbani unaenda kurekodi mziki wa biashara. Kwa maana hiyo una convert hela kuwa mziki, haiwezekani. Bali kuna biashara ya mziki ambao ni lazima sasa uende utengeneze kwanza production studio ambao ni mziki mzuri. Baada ya mziki mzuri ndio uconvert uwe hela. Hapo sasa ndio unakuwa unafanya biashara ya mziki. Sasa huu upotoshaji wa kwamba kuna mziki wa biashara ndio kumesababisha watu wengi unakuta wanabadilika. Mtu anakuwa anachana vizuri huko, alikuwa anaandikaga, yani wewe mwenyewe ulikuwa shabiki yake, lakini sasa hivi hutaki hata kumsikiliza kwa sababu sasa amedanganywa kwamba kuna mziki wa biashara na yeye amejikita huko sasa kwenye kufikiri ni mziki wa biashara. Na mara nyingi kwa nini mziki wa biashara ni kwa nini? Ni kwa nini usiwe na mashiko? Ni kwa nini mziki wa biashara wanaosema ni yani kwamba lazima tuwe mbaya mbaya, hauna yani una matusi matusi labda au hauna mashiko mashiko hivi, ni wimbo ambao utasikiliza mwezi mmoja wa pili hutaki kuusikiliza, umepitwa na wakati. Mimi siamini sana katika hiyo. Mimi nadhani kuna watu waliamua kutengeneza hicho kitu ili wapate faida wao, au kutengeneza wasanii wengi ambao wapo tu lakini anaweza akapotea muda wote. Kwa sababu kama unafanya mziki ambao hauna mashiko au watu wakitaka kukupoteza ni dakika moja tu. Lakini kama unafanya mziki ambao kama Kala Jeremiah, Kala Jeremiah kwanza anatoa wimbo mmoja tu kwa mwaka. 2016 nilitoa wimbo unaitwa Wanandoto, 2017 nikatoa wimbo mwingine mmoja tu unaitwa Kijana Kijana, 2018 nikatoa wimbo mwingine unaitwa Natabiri, 2019 ndo angalau nimetoa nyimbo mbili ambayo ni Nisamee pamoja na Amerika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba nyimbo nzuri zinadumu hata kwenye kusikilizika, huwezi kupotea kwa sababu hujatoa wimbo muda mrefu. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani hichi kitu kinaharibu mziki kwa sababu unakuta kijana alikuwa anachana vizuri, alikuwa anaandika vizuri mashairi yake, lakini sasa hivi sasa inabidi aandike vitu vya kimieyusho yeyusho ili angalau nani. Lakini mimi ninachoamini kwamba mziki naofanya mimi ndio mziki haswa wa biashara, kwa sababu mimi ninafanya mziki ambao askofu anasikiliza na anapenda, wanakwaya wanasikiliza na wanapenda, shehe atasikiliza na anapenda. Yaani mimi mziki wangu unaweza kwenda kujui wana ndoto, sio unaongelea watoto yatima, sio vijana wapambane, sio. Yaani unaimba kanisani na waumini wanatoa sadaka, sio umenielewa? Kwa hiyo sasa kama nafanya mziki kama huu ambao unasikilizwa na kila mtu na kila mtu anaweza kuupenda, mimi ina maana ni rahisi sana kupata hela sasa nikiamua kupata hela, umeelewa sijui. Kwa hiyo ninadhani hiyo ni mentality tu kwamba kuna mziki fulani wa biashara. Ni sio kweli, ni uongo.
Tukirudi hapo hapo kwenye kazi yako tumalize. Unatoa ngoma moja kwa mwaka. Good luck ni kwamba mwaka huu tumebahatika kuzipata mbili. Kwa mipango ikoje kwa mwaka ujao? Tutegemee ngoma mwezi upi?
Sijaweka sawa kwamba ni mwezi upi, lakini nikwambie tu nina nyimbo 12 ambazo ziko tayari, ambazo zisharekodiwa, yani zina utayari wa kutoka. So 12 kwa maana ya jumuisho ya nyimbo zote, 12 ambazo zinaweza kwenda redioni, kwa sababu kuna nyimbo wakati mwingine ukishairekodi ukimaliza ukiisikiliza unaona sio kali sana, yani haiwezi kushtua. Hizo watu tunazitupa, hizo sizihesabu katika hizo 12. Yani tukizihesabu na hizo labda zinaweza kufika 50. Lakini ambazo nina uhakika kwa kupeleka redioni moja moja, hizo zinafika 12 zipo. Kwa hiyo ni anytime tunajipanga, tunaona sasa hivi ni muda gani. Lakini pia mimi wanatoa nyimbo kutokana na nyakati, kwamba huu ni wakati gani. Ni wakati fulani hivi, ngoja nitoe wimbo unaoendana na wakati huu. Kwa hiyo tutajua ukianza mwaka tunatoa mwezi wa ngapi. Tukishakuwa na mzuka tu gomba linatoka.
Thanks for your time, lakini pia una kipi cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako kabla hatujamaliza?
Cha msingi cha mwisho cha kuongea na mashabiki wangu, kwanza nawapenda sana na naomba nichukue nafasi hii na fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya na Christmas. Tusherehekee kwa amani na upendo. Ninawapenda sana sana, mmekuwa supporter kubwa sana kwangu, mmekuwa yani sijui nisemeje, yani ni zaidi ya wale ninaowategemea. Yani bila nyinyi nisingekuwa hata sasa hivi naongea hapa. Kwa hiyo nawapenda sana. Tusherehekee sikukuu hizi kwa amani. Ninajua kabisa kwamba tuna shauku ya kufanya vitu vikubwa siku hiyo, noma, sijui iwe nini iwe nini. No, tusipanic sana au tusipanie sana. Wakati mwingine kupania sana kunakuwa sio kuzuri, lakini pia tusilewe tukaendesha, lakini pia tusilewe kupita kiasi. Kwa hiyo ninawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Utatuacha na Nisamee au Amerika?
Nakili nilikumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangushia kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Yes, yes, yo. Yo, yo. Unaangalia jicho la uswazi. Jicho, bana, jicho la uswazi ni noma. Jicho la uswazi, yani linapita kila kona. Yani leo alikonifuata huku, yani huku ndo uswazi sasa, leo niko uswazi kwangu kwenyewe kabisa. Bana, peace and love.